Ndugu zangu katika imani, bahati iliyokuwa mbaya, wengi miongoni mwetu, vijana wetu, ndugu zetu wanaoa, lakini malengo ya ndoa kwao yanakuwa hayafahamiki. Na leo migogoro ya ndoa imekuwa ni mingi sana. Ndoa tunazozishuhudia katika mujtamaa ni ndogo sana ukilinganisha na talaka ambazo zinaotoka katika mujtamaa. Talaka ni nyingi sana, migogoro ya ndoa imekuwa ni mingi sana. Pengine ni kwa sababu jamii bado haijafahamu nini hasa haki ya ndoa na malengo kuu ya ndoa. Ikhwani wa ahbabi fillah, ndoa ina malengo kuu mawili yaliyokuwa makubwa, kisha kuna malengo madogo ambayo malengo yale yanasaidia utulivu unaopatikana katika malengo makuu ya ndoa. Na haya ameyataja Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani katika surati Ar-Rum. Aya hii ni mashuhuri mno katika masikio yetu, kila mmoja anaifahamu na amehifadhi aya hii. Allah subhana anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, hakika katika alama zake Allah za utambuzi wa uwepo wa Allah katika uumbaji wake, an khalaqa lakum, ameumbia kutokana na nyinyi, azwajan, wanawake ambao ni wake zenu, litaskunu ilaiha, ili nyinyi mpate utulivu kutokana na wake zenu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah akajaalia baina ya mke na mume malengo kuu ya ndoa mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika kutokana na haya malengo kuu ya ndoa mapenzi na huruma, kuna alama na aya na ujuzi kwa yule ambaye mwenye kutafakari. Ikhwani wa ahbabi fillah, kabla sijaingia huko, nataka niwaambie jambo ambalo wengi katika Waislamu lau wakishikamana nalo hilo ni sababu kubwa mno ya jamii za Kiislamu kutoingia ndani ya migogoro na malengo ya huruma na mapenzi katika ndoa yakawa yanashahamili. Bahati mbaya, 95% na kuendelea, Waislamu haya hawajui, wamefundishwa na kipenzi chetu na mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu wa ardhah, hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Uqba ibn Amir, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna ahaqqa shurut an tufu bihi mastahlaltum bihi alfuruj, hakika ya haki ya sharti ya ndoa ni kutekeleza yale makubaliano yaliyopelekea kuhalalisha tupu zenu. Wazazi, naomba mnisikilize vizuri. Hadithi hii ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anapokuja kijana au mwanamume katika majumba yenu akikusudia kuoa wale ambao nyinyi mko nao, ima dada zenu, watoto wenu, au wale ambao nyinyi mna mamlaka juu yenu, wanapotaka kuja watu kuoa, sheria ya dini inaruhusu familia na muolewaji waketi waangalie yale ambayo si ya kumkhalifu Allah Wawekeane masharti ambao masharti yale yanayokubaliana na Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kupelekea huko mbele isitokee migogoro. Natoa mfano, maisha yetu yanaeleweka. Wazazi wengi maisha yao ni yale ya kawaida, wanamsomesha binti yao, pengine wanakopa pesa, wanajinyima kula, wanahangaika usiku na mchana, pengine mlo mmoja kwa siku, kisha wanamsomesha primary, secondary, high school, university. Matokeo yake tunapata binti ambaye ni mwalimu, muhandisi, kisha anakuja mtu kumuoa. Binti yule anajua kabisa kwamba familia yangu mimi ni watu ambao hawana kitu, wazazi wangu wamenisomesha kwa tabu, kwa dhiki, na mume wangu kisheria hana mamlaka ya kuisaidia familia yangu. Anachokifanya ni ihsani tu. Asiposaidia familia yangu, wazazi wangu, halaumiki kisheria. Lakini nakumbuka utu wa wazazi wangu. Anapokuja mtu, wanaweza wakakubaliana kwamba mimi niko tayari wewe unioe, lakini niache nifanye kazi ya ualimu, kazi ya uhandisi ambayo Allah atairidhia. We mwanamume ukikubali ukasema niko tayari, utafanya kazi, basi huna mamlaka ya kisheria baada ya ndoa na ukaishi naye kumzuia asifanye kazi, maadamu kazi ile haitomchukiza Allah tabaraka wa taala. Na inawezekana hata kumhamisha kwenye mji, anakwambia nioe, lakini nibakize Mwanza tu, nje ya Mwanza misikubali kutoka. Nimekubali. Huna mamlaka kumtoa mji wa Mwanza kumpeleka mji mwingine. Haya tungeyafahamu wazazi, yangesaidia kupunguza leo wimbi la mgogoro katika ndoa. Mapenzi na huruma ndiyo ghaya katika ndoa, ndiyo malengo kuu ya ndoa. Malengo madogo madogo ni kama vile mtoto. Akipatikana mtoto ndio mapenzi yanaongezeka katika ndoa. Chakula, mapambo na kadhalika. Haya ni malengo yaliyokuwa madogo madogo, lakini malengo kuu ni huruma na mapenzi aliyoyataja Allah tabaraka wa taala.